Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza, na roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Nitaenda mstari wa 6 hadi wa 9, nasema hivi. Mstari wa 6 nasema, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo. Sorry, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawadhuru wala hawatawaharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tujifunze kitu kimoja kuhusiana na maisha ya Mkristo na jamii isiyokuwa ya Kikristo na jamii iliyo ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Mkristo au maisha ya muamini pamoja na jamii isiyokuwa ya waamini na jamii iliyo ya waamini. Yaani maisha ya Mkristo na jamii inayomzunguka bila kujali kwamba ni ya waamini au sio waamini, yaani wote kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema itatoka chipukizi katika shina la Yese. Alafu kuna sifa zake ambazo zimeelezewa. Maandiko haya yanajaribu kutabiri ujio wa Yesu Kristo duniani, wakiwa wanamuonyesha Yesu Kristo kuwa mzaliwa wa Daudi, kwa sababu Yese alimzaa Daudi, alafu Daudi akaendelea akaendelea mpaka huko. Maandiko yanasema kwamba itatoka chipukizi katika shina la nani? La Yese. Alafu anaanza kusema, mstari wa pili anasema hivi, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Hizi ni roho, ukihesabu ni roho saba, roho saba za Mungu zinaelezewa hivyo. Roho saba za Mungu, kwamba hizo roho zote zitakuwa ndani ya nani? Ya huyu ambaye atatoka kama chipukizi. Alikuwa anaelezewa ni Yesu Kristo. Maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba katika utimilifu wa Mungu au katika ukamilifu wa Mungu kutenda kazi, atatenda kazi katika roho. Hizi roho haimaanishi kwamba Mungu ana Roho Mtakatifu alafu ana roho ya maarifa, haimaanishi hivyo. Mungu ana Roho Mtakatifu, huyo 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 Roho Mtakatifu ambaye ni roho ya Mungu, yuko huyo mmoja. Hizi roho saba maana yake nini? Ni utendakazi wa Mungu katika maisha ya kwetu sisi. Ni ufanyakazi wa Mungu katika maisha tunayokuwa tunaishi sisi. Kama namna gani Mungu anajidhihirisha au namna gani Roho wa Mungu anajifunua na kujidhihirisha ndani ya maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo penye raha na hapa ndipo penye faida. Ukisoma nafikiri kitabu cha Ufunuo inaelezea habari ya hizi roho saba kwamba hizo ndio roho saba ambazo hutumwa ulimwenguni kote. Maana yake ni nini? Unawezekana mtu akawa na Roho Mtakatifu ndio, lakini anajifunua kwa maarifa au akajifunua kwa uweza au akajifunua kama roho ya Bwana. Hizo zote zina kazi. Kama unahitaji kuna kitabu kinaitwa Seven Spirit of God. Ukihitaji nitakuja nikupe kama unahitaji soft copy kama utakuwa unahitaji. Hizi ni roho saba za Mungu ambazo zinakuwa zinafanya kazi mbalimbali. Roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya kila kitu zimeelezewa hapa. Sasa lengo mimi nataka tukajifunze hapa namna gani hizi roho na hii mistari ya kwanza sita mpaka 9 na maisha ya wewe Mkristo na jamii na kuzunguka, aidha ni walioamini au ambao hawajafanyaje, hawajaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi roho saba zinapokuwa ndani ya mtu au roho mojawapo yoyote, inawezekana roho ya uweza. Kuta mtu ana uwezo mkubwa katika nini? Katika nguvu za Mungu. Anaweza akaamuru tu labda kwa mfano haya hivi viti vikajipanga vyenyewe. Ni roho ya uweza au hekima imejifunua. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu kajifunua katika kipengele cha maarifa kwa mfano, au Roho Mtakatifu kajifunua katika kipengele cha nini? Cha nguvu. Mfano mmoja mzuri, roho ya uweza ilikuwa inajifunua sana kwa Samsoni. Samsoni, usiweke ile picha kwenye movie. Samsoni na yamkini alikuwa ni mtu tu giant kama nilivyo giant mimi hivi. Unaona? Si unaona nilivyo mtu wa miraba minne. Alikuwa yamkini kama mimi. Lakini uwezo uliokuwa unafanyika kwa Samsoni ilikuwa kwa sababu ya hii roho ya uweza. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukifuatilia taratibu zake, ukisoma kitabu cha Waamuzi pale utakuja uone kwamba roho ya Bwana ikamjia Samsoni kwa nguvu. Alafu ilipomjia kwa nguvu nini kilichotokea? Akawapiga Wafilisti 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho ya hekima ikawa juu ya nani? Ya Sulemani, kwa sababu aliomba hekima. Maana yake ni udhihirisho wa huyu Roho Mtakatifu kwa roho ya nini? Ya hekima. Bwana asifiwe sana. Au roho ya maarifa, inakuwa mtu anakuwa na maarifa zaidi ya uwezo wa kawaida, anakuwa na uwezo mkubwa wa kufahamu mambo, kuyang'amua mambo, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake amedhihirisha kitu kile. Bwana asifiwe sana. Roho si ya nini, vyote vimeelezewa. Sasa hizi roho zinapokuwa ndani ya mtu, au weza ni moja au zote saba au namna yote ile, lakini zote huwa zinajua katika utimilifu. Mungu ni Mungu aliye mtimilifu, ametimilika. Kwa hiyo zinapokuwa zinaachiwa ndani ya mtu, ni mtu pale anapokuwa anamwamini Yesu, ila huwa zinaendelea kwenye udhihirisho mpaka kuja kudhihirisha kwamba huyu mtu ana hekima ya Mungu, huyu mtu ana uwezo na nguvu ya Mungu, huyu mtu ana roho ya Bwana. Yaani ile roho ya Bwana manake uwe kuna hili ndio Bwana na wale watumwa, si ndio? Yaani kama mtu aliye yule anamiliki watumwa na watumwa. Hapa ndio maana ya Bwana. Bwana ni mtu wa juu, master, yani master wako. Inawezekana ni roho hiyo iko ndani yake, au roho yote ile kati ya hizi roho ambazo zimefanyaje, zimeelezewa. Lengo ni nini? Ni kumsaidia muamini aishi maisha ya kumpendeza Mungu, regardless anaishi katika jamii ya watenda dhambi, regardless anaishi na jamii ambayo wameamini lakini bado wako chini kiroho, bila kujali anaishi na jamii ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi roho ndio maana ni roho saba za nani? Za Mungu. Lakini mstari huu, mstari wa 6 nasema kwamba mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Hizi roho zitakuwa ndani ya huyo, sawa? Alafu huku chini anasema sasa matokeo yake ni pamoja na haya: mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwanasimba na kinono atakuwa pamoja, na mtoto mdogo ataongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawadhuru, maana hawatawaharibu maana wala hawatawaharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kinachoongelewa ni matokeo ya utendakazi wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu akiwa ameachilia, aidha ni roho ya maarifa imedhihirika, aidha ni roho ya Bwana, au ni roho ya hekima, au ni roho ya namna yote imedhihirika ndani ya mtu. Kifuatacho ITV ni nini? Kinachofuata hapa ni kwamba mtu anaweza akaishi na namna yote. Angalia kilichotolewa mfano hapa. Mbuzi sina na nani, yaani ukiangalia vile vinavyokinzana ni sana kusema swala anatembea na simba, kitu ambacho sio kirahisi na kitu hakiwezekani, kwa sababu tunafahamu simba anakula swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sana kusema kwamba binadamu anatembea na big bomb pasipo kuilamba mtoto, sio kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinaelezewa hapa, lakini mwisho anasema kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulimwengu utajawa na nini? Na kumjua Mungu. Kama vile maji yanavyofunika nini uso wa nchi, ndivyo ambavyo ulimwengu utajaa nini na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachokuja kumsaidia mtu aliyeamini kuweza kuishi na jamii ya waamini au jamii ambayo si ya waamini ni kupita nini? Maarifa, kujazwa maarifa ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia maarifa ya kumjua Mungu, ndio maana hapa amesema kwamba anasema kwamba mbwa mwitu atakaa pamoja nani? Na mwana-kondoo. Haiwezekani. Lakini kwa sababu ya maarifa ya Mungu na dunia itakuwa inamjua Mungu, basi vitu vitaishi. Kwa lugha nyingine ni kwamba maarifa ya Mungu ndani ya mtu yanafanya visivyowezekana kwa namna ya kawaida ambayo tunaiona viwezekane. Bwana asifiwe sana. Hapa amesema kwamba kuna mstari mmoja amesema, mstari wa 8 unasema kwamba, ngoja nisome wa 7, ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Simba atakula majani kama ng'ombe. Yamkini ni simba kweli akala majani, hatufahamu, lakini nataka nikupe mtazamo huu hapa. Simba kula majani labda ni ishara kwamba aidha ana njaa sana, au sio kwamba ana njaa, ila amezidiwa, katekwa na lijamali moja. Hii ndio maana yake. Mtu mwenye maarifa anaweza akateka kitu chochote kile na akakifanya kuwa miliki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ndugu unaishi naye, haya ni maisha sasa ya kawaida. Ndugu unaishi naye kwenye jamii ya kwako hajaamini. Ukimwonyesha neno moja tu ni mkali kama nini. Maana yake mtu aliye na maarifa ya Mungu na Roho ya Bwana tena kazi ndani yake, utashangaza, kumbe huyu ni mkali, anabadilisha namna. Kumbe simba ukimpa nyama anakula vizuri na kubadilisha ule, lakini ni nini? Majani. Bwana asifiwe sana.
Kinachosaidia ni nini? Ulimwengu utajaa na maarifa na kumjua Mungu. Kumjua Mungu ndio kuna kufanya wewe ujue kwamba huu ni mwiba na usiukanyage kwa sababu uko peku. Bwana asifiwe sana. Hicho ndio kinakusaidia wewe kuweza kuishi. Kwa nini watu tunashindwa? Tuko kanisani lakini tunashindwa hata kuelewana wengine kwa wenyewe kwa wenyewe. Ni kwa sababu gani? Watu hawajajazwa na maarifa ya kumjua Mungu. Yaani huyu akimkosea huyu wamenuniana. Kwa sababu gani? Hajui ya kwamba kumbe huyu huwa ni mtu wa taratibu. Huyu mtu ni mtu mpole. Nikienda kwa kasi nitakutana na za uso. Hajui hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifahamu, kinachokusaidia ufahamu ni nini? Ni maarifa ya kumjua Mungu na hizi roho za Mungu kuwa zinadhihirika ndani yako. Yamkini roho ya hekima. Hekima ni pamoja na kutatua mambo. Unafahamu ya kwamba hapa nimemkosea, lakini nimemkosea si kwa kujua, si ndio? Lakini kwa sababu kuna roho inayotenda kazi ya hekima ambayo lengo lake ni utatuzi. Unajua hekima sio kule kuongea taratibu. Unakuta kwenye vikao kwa mfano, kimjamaa kimekaa kule mwisho, kimetulia, wanaongea wanachangia, kimetulia hivi. Jamaa wanaanza kusema kina hekima. Achana, sisemee hekima. Huo nao tu ni ushamba. Sio hekima hiyo, ni ushamba tu, ni ukimya wa mtu. Labda tu ni siri kazi zingine. La maanisha uwezo wa kufanya utatuzi. Kwa mfano hekima ilivyokuwa kwa Sulemani, akafanya utatuzi wa wale makahaba wawili, si ndio? Akachukua kwamba mkate mtoto, alafu mwisho wa siku mwenye mtoto akajulikana. Hiyo ndio hekima. Bwana asifiwe sana. Sasa maarifa ya Mungu yanakuja kusaidia kufanya kazi ya Mungu pasipo wewe kufahamu ya kwamba huu ni mwiba na ukaenda kukanyaga ukuchome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotokea baada ya haya yote kwamba vyote vinavyokinzana kuishi pamoja ni neno moja limesema kwamba kwa sababu dunia itajawa na kumjua Mungu. Tunavyozidi kujua na kumfahamu Mungu ndivyo ambavyo tunapata uwanja mpana wa kuishi na mtu yeyote, tunapata uwanja mpana wa kufanya kazi na mtu yeyote pasipo kumdhuru. Maandiko yamesema kwamba wala hawatawadhuru katika mlima wangu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unaishi na mwizi, haijalishi unaishi na mtu ambaye ukimkorofisha kidogo anakutukana matusi yote, haijalishi unaishi na mtu ambaye ana hasira nyingi, haijalishi unaishi na mtu ambaye ukimgusa kidogo anakuwa kama jongoo, haijalishi. Lakini kwa sababu dunia inajawa na kumjua Mungu, maana yake mpaka dunia ikajawa na kumjua Mungu, watu ndio wanajawa na maarifa, ndio wanaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaposema Biblia kwamba dunia inajawa na kumjua Mungu, haimaanishi ile dunia unaonaga kwenye ramani ndio imebandikwa maarifa maarifa. Hapana, wanaokaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu umeokoka, unatakiwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo namna ya kuweza kuishi vizuri na jamii inatuzunguka bila kujali wameamini au hawajaamini. Moja kabisa ni hii mstari wa pili. Roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Hivi vitu unamuomba Mungu kwamba Mungu, naomba roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya kukujua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye Isaya 61 kwamba roho ya Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta. Maana yake ilikuwa ni sehemu ya nani? Ile mojawapo kati ya hizi roho saba, kwa sababu kuna roho hapa imeandikwa ni roho ya kufanyaje? Ya Bwana. Kwa roho ya Bwana ilikuwa juu yake, akasema roho ya Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri nini? Wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona nani huyu? Nani mtolee mfano? Samsoni. Roho ya nguvu na uweza ilikuwa inashuka juu yake, anawapiga sana Wafilisti. Lakini utamwona Sulemani, roho ya hekima ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumuombe Mungu hilo la kwanza. Lakini la pili, maarifa. Maandiko yanasema kwamba Mungu anatufundisha ili tupate faida. Moja ya faida unayoipata wewe ni kufahamu ya kwamba aha, kumbe huyu jamaa yuko namna hii, kwa hiyo naenda naye hivyo hivyo. Hiyo ni faida ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajisikiaje pale ambapo unaona ni mtu fulani mwenye fursa nyingi, lakini ni mtu fulani ambaye haishi na watu, lakini wewe kwa sababu una maarifa ya Mungu unaweza ukaishi naye, huone ya kwamba utapata fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu na wewe umeendelea katika kukaa katika namna ya ujinga. Ujinga sio tusi, ujinga ni hali ya kutokufahamu, hali ya kutokujua tu. Umekaa katika hali ya ujinga kwamba wao wakilalamika hivi na wewe endelea kulalamika, na hujui ya kwamba wewe umeokoka, unatakiwa umtafute Mungu na maarifa yake ili upate faida wewe mwenyewe, lakini pia ili vitu vyote ambavyo vinavyokinzana viweze kuishi pamoja. Umekomaa tu kulalamika fulani.